Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bado sijasikia wana Kigoma Kaskazini. ACT Wazalendo, Kigoma Kaskazini oye! Wanawake watake wasitake, Kiza Mayeye ndiye mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini. Asanteni sana. Nitambue uwepo wa wazazi wangu, baba yangu Mzee Mayeye, mama yangu Mama Kiza, japo muinuke muwapungie mkono wana Kigoma Kaskazini. Lakini nitambue uwepo wa baba zangu, baba yangu mkubwa, kaka yangu Shehe Maarufu, ndugu zote mliopo hapa, viongozi wa chama, wananchi wote, niseme mlakoze chane, imana ishimwe. Kipekee kabisa mimi leo nina furaha sana. Nina furaha mno kwa sababu baba yangu aliwahi kuniambia, mwanangu, hakuna utajiri mkubwa kwa mwanadamu kama watu. Unaweza usiwe na pesa, lakini watu wakikupenda ni utajiri mkubwa sana. Kiza Mayeye, naweza nisiwe tajiri wa pesa, lakini najiita tajiri kwa sababu ni tajiri wa watu. Ninawapenda sana na Mungu awabariki sana. Mimi niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia na kila kilichopo kwa hiki alichokifanya kwangu. Lakini kikubwa katika maisha ambacho ninawaeleza na nyinyi pia, usikubali kukata tamaa kwenye maisha. Hata kama sauti za kukukatisha tamaa zitakuwa nyingi, muamini Mwenyezi Mungu, sema sitakubali, ninaweza. Mwenyezi Mungu atakupa unachokitaka. 2020 Kiza Mayeye, mnajua mlinipa kura nyingi sana. Niliumia, lakini sikukata tamaa. Nikasema Mwenyezi Mungu huwa ana wakati ulio sahihi kwa waja wake. Sikukata tamaa, nilimwamini Mungu na nikaamini upo wakati sahihi wa Mwenyezi Mungu, na kweli umefika wakati sahihi wa Mwenyezi Mungu. Kiza Mayeye, nimeandika historia ya kuwa mbunge wa kwanza mwanamke wa jimbo la Kigoma Kaskazini. Mimi niseme asanteni sana na Mungu awabariki sana wana Kigoma Kaskazini. Na shukurani hizi za Kiza Mayeye kuwa mbunge, namshukuru Mwenyezi Mungu mweza wa vyote, ni kwa uweza wake, ni kwa neema yake, sio kwa sababu Kiza Mayeye nilikuwa na pesa nyingi. Kwanza sikuwa na pesa, lakini ni Mwenyezi Mungu aliona dhamira ya dhati ya ndani ya kuja kuwatumikia wana Kigoma Kaskazini, na Mungu akasimama na Kiza akasema, wao wana pesa, wao wana mali, lakini wewe una watu, unakwenda kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini. Kwa hiyo namshukuru Mungu, na washukuru wazazi wangu kwa kunilea vyema, kwa kuwa nami katika nyakati zote. Lakini nawashukuru wana Kigoma Kaskazini bila kujali itikadi ya chama. Mlioko hapa sio kwamba wote ni ACT Wazalendo. Hapa kuna CCM, hapa kuna Chadema, hapa kuna Kafu, kuna Chauma, kuna wasiokuwa na vyama. Nyote kwa unyenyekevu mkubwa nasema asanteni, Mungu awabariki. Mliweka vyama pembeni mkasema Kiza Mayeye kwanza, kwa sababu tuna imani na Kiza Mayeye. Na nichukue fursa hii Kuwaambia ndugu zangu wa CCM, ninawapenda sana. Kiza Mayeye sasa ni mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini. Kiza Mayeye sio mbunge wa ACT Wazalendo, ni mbunge wa wanakigoma Kaskazini bila kujali itikadi ya chama. CCM ni wa kwangu, Chadema ni wa kwangu, Kafu ni wa kwangu, Chauma ni wa kwangu. Njoweni tushirikiane tuijenge Kigoma Kaskazini. Uchaguzi umepita. Wakati wa uchaguzi tuliambiana mengi, tulipeana vijembe vingi, lakini kuna maisha baada ya uchaguzi, na ndiyo sasa tuweke tofauti zetu, tuzijenge kata zetu 16. Matatizo yaliyoko Mwandiga leo sio ya wanachadema wala wa ACT Wazalendo. Leo naambiwa Mwandiga ni wiki ya tatu hakuna maji, mpaka watu mnashindwa kuoga kila wakati kwa sababu hakuna maji. Nataka niwaulize hawa ambao wengine wanashindwa kuoga kwa sababu hakuna maji, ni chama cha Chadema na ACT? Hata wana CCM pia wanapitia hiyo changamoto. Kwa hiyo mimi rai yangu kwenu, ninawaomba sana wana CCM. Kiza Mayeye ameshakuwa mbunge na ndiye mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini. Kazi yangu ni kuwakilisha matatizo ya wananchi na sio kwenda kuwakilisha matatizo ya chama. Ninawasihi sana madiwani wote kata 16 ACT tumepata watu wawili, Kidahwe na Nyarubanda na viti maalum mmoja. Mahembe kuna dada yangu Mamisho, waliobaki ni wa Chama cha Mapinduzi. Ninawasihi, ninawaomba sana, njoweni tushirikiane, tujenge kata zetu, vyama baadaye, tutatue changamoto za wananchi kwanza. Kwa hiyo mimi kwa unyenyekevu mkubwa sana, watu wa Kigoma Kaskazini, nimerudi, nimekuja kuwashukuru, na nilitamani niweze kufika kila kata, lakini nikasema nyote mnajua nimetoka kwenye maumivu ya uchaguzi, bado sijapumzika, bado tunajitafuta kwa sababu ya gharama tulizotumia. Nikasema nahitaji muda wa kujipanga na mimi ili niweze kuzunguka kata zote 16, vijiji vyote 46, nikawashukuru wananchi kwa kazi kubwa mlioifanya kwa Kiza Mayeye. Lakini nikasema uungwana ni kushukuru. Wakati nasubiri kujipanga kwenda kila kata kwa gharama ndogo aliyobariki Mwenyezi Mungu, nitawaita watu wachache, wao watanisaidia kupeleka ujumbe kwa wengine. Na leo hapa kata zote 16 ziko hapa, naomba mpeleke ujumbe huko kwenye kata. Mliofika hapa waambieni Kiza Mayeye anawashukuru sana. Kiza Mayeye ninawapenda sana. Nilimuomba Mwenyezi Mungu anisaidie nishinde ubunge, lengo niende nisimame na matatizo yenu. Na mimi niwaahidi Kiza Mayeye, sitakuwa mbunge nitakayeweka maji kwenye mdomo. Nitaiambia ukweli serikali bila woga, changamoto za wanakigoma Kaskazini. Ninaelewa leo ukifika Kigoma Kaskazini maji ni shida. Leo ukifika Kigoma Kaskazini barabara hazipitiki. Akipita mama mjamzito chupa linaweza likapasukia barabarani kwa sababu ya mabonde na mashimo katika barabara zetu. Ninaelewa leo ukifika Kigoma Kaskazini huduma ya afya ni kama mnakwenda kununua uhai hospitali, dawa hakuna, wajawazito mnaambiwa njoo na beseni, njoo na wembe, njoo na mpira, mpaka Kibana kitovu cha mtoto, hospitali hakuna, mnaambiwa mkatafute famasi. Ninaelewa wana Kigoma Kaskazini ni wakulima, wana Kigoma Kaskazini mnalima. Leo mvua zimeanza, lakini hata mbolea ya ruzuku wakulima wengine bado hamjapata mbolea, na mnakwenda kulima kilimo ambacho sio bora na hampati mavuno yanayostahili kwa sababu hampati mbolea. Ninajua matatizo ya wana Kigoma Kaskazini. Watu wa Kigoma Kaskazini wanalima, yako maeneo mmefukuzwa, mmenyang'anywa bila hata fidia kwa kizingizio cha kupita hifadhi ya Gombe. Nitakwenda kuwakilisha katika bunge kuiambia serikali tuwaache watu walime, kwa sababu ndio wanapotegemea maisha. Kwa hiyo mimi niwaahidi Kiza Mayeye, nikifika bunge kwenda kupaza sauti juu ya matatizo yenu. Sitanyamaza, sitakaa kimya, kwa sababu nilichomuomba Mwenyezi Mungu ni kwenda kusema matatizo ya wananchi, na mimi nawaahidi nitakwenda kusema matatizo yenu. Mwandiga oye! Mahembe oye! Ziwani oye! Kata 16 oye! Ndugu zangu wa Kigoma Kaskazini, bila kujali itikadi ya chama, najua kuna kata ambazo leo tunavyozungumza vijiji vyenu hakuna zahanati, hakuna kituo cha afya, na mnatembea umbali mrefu kwenda kutafuta huduma za afya. Niwahakikishie, nitakwenda kupaza sauti juu ya matatizo yenu, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitashukuru. Hapa nawaona jeshi la polisi. Jeshi la polisi nawapenda sana, asanteni. Tunaomba muendelee kulinda amani, na Watanzania tuilinde amani, kwa sababu hatuna nchi nyingine ya kukimbilia. Hii ndiyo nchi yetu, tuilinde amani ya nchi yetu. Kina mama mpo? Kina mama mpo? Mnajisikiaje jimbo la Kigoma Kaskazini kuwakilishwa na mama? Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana. Katika ahadi zangu wakati wa kampeni nilisema Kiza Mayeye ni mama, na mimi nakwenda leba kama mnavyokwenda. Najua changamoto mnazozipitia. Unafika kule unaambiwa hakuna mpira. Najua changamoto mnazopitia. Umefikishwa kwenye kituo cha afya, umefikishwa kwenye zahanati, nesi ni mmoja, unaambiwa amekwenda mjini, alafu unajifungulia chini kwa sababu hakuna manesi na madaktari. Nawahakikishia miaka yangu 5 nitaiambia serikali tunahitaji madaktari na manesi, tunahitaji zahanati, tunahitaji dawa, na nyinyi mkienda kujifungua mjifungue kama wake wa mawaziri na wabunge na mpate huduma zote zahanati. Na katika ahadi yangu niliwaambia Kiza Mayeye, mkiona nimekuwa mbunge kwenda kujifungua msiweke vijiti. Wewe ambaye unataka kuzaa uliogopa gharama za uzazi, Kiza Mayeye, ahadi yangu iko pale pale. Beseni, wembe, mpira, vyote utavipata kwa Kiza Mayeye. Na sasa niko katika mpango wa kujipanga kuhakikisha bunge linalokuja baada ya kumaliza bunge la mwezi wa pili, nitaleta mabeseni, nitaleta mipira, nitaleta wembe, nitawapa wanawake mwende mkajifungue bila changamoto.
Lakini Kiza Mayeye niliwaahidi huko kwenye kata, wazazi mnasumbuliwa kwamba watoto kwenda shule lazima mpeleke maharage na mahindi. Nikawaambia Kiza Mayeye, mkiona nimekuwa mbunge, ni marufuku mzazi kusumbuliwa kupeleka maharage na unga na sukari eti watoto wale shule, wakati tuna taifa lenye rasilimali, tuna pesa, ni kuwasumbua wazazi. Tarehe 3 nina kikao na mkuu wa wilaya, halmashauri, wenye viti wa kata, vijiji. Moja ya agizo langu ambalo nitalitoa kwa halmashauri, pesa ya mbunge wa mfuko wa jimbo kuanzia sasa itowe pesa, unga, mahindi, sukari, marufuku mzazi yoyote kupeleka shuleni, tutapeleka chakula. Tunaelewana? Yeah. Tuna pesa ya mfuko wa jimbo. Basi mimi kama mwenyekiti wa ule mfuko, tunataka tuwatue kina mama na kina baba wazazi mzigo wa kupeleka chakula wakati nyumbani hauna uhakika wa kula. Utapata chakula cha kupeleka shule? Agizo langu la pili, ninajua huko kwenye makata, kwenye shule zetu, watoto wetu wanakaa chini, hakuna madawati, wanakaa kwenye vumbi, wanapata funza. Kwa nchi kama Tanzania ni aibu.